Shalom, na kusalimu popote pale unaponisikia. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale unaponiangalia, natambua uwepo wenu wote. Kama mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, karibu kwenye familia ya waonaji. Ukitaka kujiunga, subscribe channel hii, like, comment, share na watu mbalimbali, na Mungu akubariki sana. Sasa hivi ni majira ya asubuhi, tulikuwa tumetoka kwenye maombi. Niko hapa maeneo ya Getsemane kama unavyoona. Kuna vitu vichache ambavyo nataka niweze kuwashirikisha ndugu zangu waonaji. Yeah. Navyosemaga hivi, huwa mara nyingi nasema hivi kwamba wewe ni muonaji wa maisha yako jamani. Wewe ndo mtu wa kwanza ambaye unaweza kuprofesai na ukaona kuhusiana na maisha yako. Mungu anakuonyesha vitu kuhusiana na maisha yako, na yani ana contact na wewe. Sema tu labda wewe unaweza usijue, lakini kuna sehemu ana contact na wewe direct, ana communicate na wewe moja kwa moja. Kwa hiyo ndo muonaji wa kwanza wa maisha yako, mbali na kwanza kuona vya mtu mwingine, vya kwako wewe mwenyewe, wewe ndo wa kwanza kuviona. Kwa hiyo mimi naongea na wewe, usipoint out mtu, usipoint out eti kwa sababu huyu anaitwa fulani fulani ndo anamuonaje. Hiyo neema tumepewa wote, ikiwemo na wewe. Kwa hiyo hakuna hapa nani nani sijui nani. Sikiza kwa makini sana. Leo nitaongea mambo mawili haya, mawili, na nitaongea nikisema kitu kimoja. Kitu cha kwanza nitaongea kuhusiana, muonaji anatakiwa makini sana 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 sana. Kitu ambacho kitakacho mfelisha muonaji katika safari ya uonaji wake ni spirit of deception, roho ya udanganyifu. Waonaji, nisikize kwa makini, roho ya udanganyifu. Unaona? Congratulations. Wewe si unaona? Hongera. Aidha unaona kwa namna yoyote ile, lakini wewe nimesema mara ya kwanza, wewe ni muonaji wa maisha yako. Kwa wengine mnaweza mkaota ndoto, wengine mnaweza mkaona maono, wengine mkaona sijui nini. Naongea na wote. Spirit of deception, roho ya udanganyifu, ndo kitu ambacho kinaweza kikampeleka muonaji kwenye direction mbovu. Nisikilize kwa makini muonaji. Spirit of deception, roho ya udanganyifu. Nitawezaje sasa nikasema nimeona kitu sasa ni wakati ninaichambua niseme this is not right, this is not okay, but this is okay now. Nitajuaje? Maana kama ndoto naziona naona kama zote ziko sawa, zote ndoto za Mungu. Unasema ndoto zote za Mungu zote ziko sawa, au unasema maono haya kitu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kila ndoto unayoota ipo katika usahihi, na sio kila ndoto inayotoka is from God. Sio pia kuna maono unaweza ukaonyeshwa. Sio kitu unachokionyeshwa chote ni kina usahihi sehemu fulani. Sasa nitagunduaje kama ndani yake kuna roho ya udanganyifu Ili niweze kufahamu this is not right. The right is 1 2 3. Maarifa na neno la Mungu ndilo litakalo kufanya wewe wakati wa kuchambua kile ulichokiona useme hapana, kitu kilichofanyika hichi, naambiwa kwamba kitu kilichofanyika hichi sio kwa usahihi. Usahihi unarudi kwenye usahihi, neno la Mungu. Neno la Mungu litafanya, limesema 1 2 3. Sisi 1 2 3. Sisi Alafu kwenye ndoto unaona 1 2 3. Wewe unakosoa ile ndoto au unafanya hivi kupitia neno, kupitia maarifa ya kiungu. Sasa unahitaji nini? Sasa unahitaji roho ya kupambanua. Muonaji kitu ambacho huwa kinamsaidia. Ndio maana hata unapoona kuna watu, lakini mimi katika ukuaji makosa nimefanya mengi sana katika ukuaji wa kufanya mambo ya kuona ni mengi sana, kwa sababu unakuwa kuna vitu vingine unakuwa hufahamu, kuna vitu vingine unakuwa hujui, lakini unapozidi kuwa kwenye maarifa, kwenye neno, unaona the word of God inasema hivi, na kwenye ndoto nimeonyeshwa hivi. No, hii ni ndoto natakiwa niivunje, so niipokee, niseme hey, sasa imekuwa Jamani, mimi nikikata hapo, mimi nawashukuru sana watazamaji wanaomtazama Seer, kwa sababu zamani kabla Mungu hajaniambia mimi nafanya hivi kuja kuhubiri, mimi nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kuongea, yani siwezi nikaelezea kitu, siwezi kuongea, yani sio, unanielewa, naishia sentensi katikati, naishia sentensi mwisho, yani siwezi kuwa msemaji, yani msemaji eti kunikuta eti mimi niko na watu hivi, msemaji nitasema maneno mawili kama nitachangia nitachangia, lakini muda mwingi kwenye naniliu ya watu unaweza usinikuta mimi naongea. Mnaweza mkaweka hapa mkutano sijui na nini, yani kwa hiyo unaweza ukanikuta umekutana na Seer unadhani anaongea kama anavyohubiri hapa. Kwa kweli I will disappoint you. I don't talk, niseme ukweli, I don't talk. Sio kwamba ninafanya hivyo, hapana, yani ndo niko hivyo. Nikiwa kwenye kipaza sauti kama hichi cha kuhubiri, au ukinikuta labda umenishirikisha kwenye mambo ya kiungu, nitakaa kwenye sehemu sasa ya kuongea, umeona? Lakini kusema ile kawaida itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sasa zamani nilikuwa naona sasa, yani sasa mimi how will I preach? Mbona sijui kuongea? Watu watanielewa kweli? Na hata hapa najua kabisa mnapataga shida saa nyingine, lakini Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie, lakini tunaenda mdogo mdogo. Tunakamilishwa mumo. Lakini ilikuwa mtu ambaye mimi kwa kweli hata hapa nimesogea, yani hata hapa nimepiga hatua kubwa sana. Cha kuelezea hivi at least, yani Mungu ni mwaminifu. Ndio maana mimi namuogopa Mungu tu, kwa sababu hakuna kitu ambacho anashindwa kufanya. Hakuna. Kama ameweza hadi mimi nafanya hivi. I say hakuna. Basi. Kwa hiyo sasa katika lazima uombe roho ya kupambanua. Umeona, umeweza ukaota kitu wewe ukakishikilia, lakini tulia, go to the word of God. Nenda kwenye maarifa pia ya kiungu. Neno la Mungu limesema, na kitu unachokiona kina align. Kama aki-align usikishikie, usianze kusema kwamba ni changu changu. Ndio zingine hapo zinakuja roho za udanganyifu.
Na especially kama wewe ndo unazidi kupanda viwango na ni mtumishi wa Mungu, jua level ya udanganyifu itakuwa ni kubwa. Yaani na yenyewe itakuwa ni kubwa. Haiwezi ikaja tu hivi waziwazi. No. Ndio maana unahitaji roho ya kupambanua. Wakati unaichambua hayo maono au ndoto ili uweze kutranslate, unahitaji roho ya kupambanua. Upambanue. Hii roho ya udanganyifu, hii kitu imekuja kunidanganya. This is not the way. The way ni hii. Unaanza sasa, unajua mwelekeo hadi wa kuomba. Unajua mwelekeo hadi wa kuomba. Wewe unaweza ukaomba maombi ambayo yanaambatana sasa na, yani unapatana na hiyo roho ya udanganyifu. Unaweza ukaomba kabisa maombi, unapatana. Wakati roho wa Mungu anaona kabisa this is not right, usiombe hivi. Omba according to the word. Ipinge ile ulichokiona. Kitu ambacho mimi hapa ndo hapa na discuss ni kwamba watu mpaka muote nyoka, mpaka muote sijui nani anakung'ata, sijui simba, sijui nini, sijui nini, ndo mnaona ndo ndoto za kuvunja. Lakini zipo zingine zimekaa kimafumbo, very very hidden. But you are supposed to do, unatakiwa nini? Uipinge ile ndoto, uipinge yale maono, sio ya kweli. Hivyo sivyo. Saa ingine adui anaweza akakuletea picha ya udanganyifu, akakuletea eti oh, anakuta eti wewe unachechemea, unajiona eti umeshika magongo. Umeshika magongo hivi, kama sio umeteuka, umevunjika mguu labda. Eti na wewe baadaye ukaonekana oh, watu sijui wanakuambia sijui jamani jamani, pole. Na wewe sasa hivi kweli hujavunjika. Alafu na wewe unakaa unasema ah, jamani. Yaani huu ni mfano tu, natoa mfano. Haziwi straight hivyo. Haziwi straight hivyo, hapana. Alafu na wewe unasema oh, jamani jamani, hey, nimeota nimevunjika mguu. Nimeota nimebeba magongo. Jamani, hivi kweli hiyo ni ndoto kweli hata ya kusema unafurahia? Unasema tu, unasema jamani nafurahia. Au unakaa tu. Hapana. Amka, neno la Mungu linasema Yesu alivyopigwa, alivyopata yale mateso, hakuna mfupa hata mmoja uliovunjika. Alivyopigwa na kuchomwa na mkuki kwenye ubavu, alivyotundikwa pale msalabani, hakuna mfupa wake hata mmoja uliovunjika. So kama ndo hivyo, hakuna, kwa kupitia damu ya mwanakondoo wa Mungu, hakuna mfupa wangu hata mmoja utakaovunjika. Ninavunja, ninavunja na haribu, nateketeza. Huyo sio mimi. Ninageuza hiyo historia irudi kwa maadui, au maadui ambao wanataka mimi nivunjike, wavunjike wao. Kuvunjika miguu kwangu au kwa familia yangu, mtoto ambaye yuko karibu yangu, ni kiroho au kimwili, sio sehemu yangu. Sehemu yangu mimi ni uzima. So unashikilia tu wewe, jamani, leo nimeota ndoto mbaya leo. Kazi unahadisia watu 10,000. What is the solution? Unless uhadisie unataka maana. Amka hapo hapo. Kama umeamka amka, vunja. Haribu, teketeza. Ichakachue, yani ichakachue. I'm telling you. Sasa zingine haziji straight. Kwa hiyo zingine haziji straight hivyo. Unapozidi kupanda viwango ndivyo hata hizo roho za udanganyifu na zenyewe zinapanda viwango vyake. Ndo maana unaweza ukakuta, naongea na wewe, unaweza ukakuta ukawaota watumishi wa Mungu kwa sababu kuna maarifa fulani hujui, kuna vitu fulani Au neno la Mungu kuna mahali hufahamu. Wewe kila mtumishi unayemuota unahama, unaenda kanisani kwake. Nimemuota mtu fulani, unahama, unaenda kanisani kwake. Yaani umeona hiyo spirit? Kwa sababu gani? Kuna neno hulifahamu. Kuna maarifa fulani ya kiungu huyafahamu. Nimeona maono ya mtu fulani anakuja kwangu, mchungaji fulani, nimeona Seer Grace, nimeona umeshahama. Sina kanisa sasa, kwangu mimi utadunda. Lakini ukiangalia hivi mtu akikuelezea 1 2 3, unaona kabisa kuna spirit of confusion, spirit of deception ya udanganyifu imemdanganya. Imemdanganya wewe huku kule huku, huna msimamo. Kwa sababu nini? Nimeona, mimi ni muonaji. Sawa, hatukatai, wewe unaona, mimi nimepita huko. Sio kwamba sijapita, nimepita huko. Nimepita huko. Ukimwona hivi, nimeona mtumishi fulani amekuja, amenipaka amenimiminia mafuta. Umeshahama hilo kanisa, umeenda kwenye hilo, baadaye akatumiwa sura ya mtumishi mwingine. No, yani ndio maana nakwambia, yani lazima maarifa yawepo na roho ya kupambanua. Umenielewa? Lazima iwepo wakati unadadavua kitu ulichokiona, either umeona maono, either umeona ndoto, either umeona sijui kwa namna gani, macho yamekaa hivi, yamekaa vile, sijui sitaweza kuona kwenu. Lakini unahitaji roho ya kupambanua, lakini pia maarifa, lakini pia neno la Mungu linasemaje kuhusiana na maisha yako. Kuna zingine zinakuja za kupotea, na wewe ukiiacha ndio hivyo vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu utamani na uombe Mungu akupe hiyo roho, ili usikae kwenye eneo la kuwa confused, la kudanganywa, ukawa kwenye reli hilo. Na mimi nakataa kwa jina la Yesu roho ya udanganyifu kupitia uonaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilitaka nioshee na familia yangu ya uonaji. Natumaini utakuwa umeelewa vizuri. Jambo la pili ambalo nataka niongee na nyinyi kuhusiana na nguvu, aina ya nguvu iliyopo katika macho yako. Aina ya nguvu ambayo ipo katika macho yako. Okay. Macho yana nguvu. Na hichi kitu nimekuja kufundishwa in a hard way. Vitu vingine Baba Mungu analazimisha vitokee kwa sababu ya kujifunza, ya kuwa trained, ili niweze kuambia watu wengine. Ili niweze, yani ya kuwa napewa na kuwa trained, naingizwa makusudi ili kwa ajili ya watu wengine. Nije kuambia watu wengine, hatupiti hivi, tunapita hivi. Lakini maumivu yote unapata wewe. Ndio maana ya kujisacrifice. Umeona? Hii sacrifice hiyo waisee, asikwambie mtu, sio nzuri hata kidogo. Lakini taongelea siku nyingine nikipata neema ya kuongea kuhusiana na thrones. Kuna vitu viwili vya muhimu, kimoja na yani wewe kuwa throne. Tu kimoja cha muhimu pia lazima uwe na ability ya kusacrifice. Sacrifice kwanza mwenyewe, lakini wewe una ability ya kusacrifice. Unatoa. Sasa nitaongea siku nyingine nikipata neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Kuna vitu vingine nitaongea personal.
Yote hii ni kufundishana. Wewe ukinisikia tu kwa makini na vitu unaweza ukavipata, na ni sehemu yako. Yaani ni vitu package ambayo Mungu amewapa watu kama nyinyi. Lakini huenda kawa labda hata unaona haiwezekani. Kwa hiyo huwa sometimes naongea vitu vyangu personal ili mjue kwamba to the extent, yani mnaweza kufika zaidi ya hata Seer Grace. Mnaweza kufika hata zaidi ya mtu fulani. Ni kwa neema. Kwa hiyo sasa macho yana nguvu. Nimeongea kuhusiana na vitu ambavyo Mungu anaweza akakuweka uka experience alafu kwa ajili ya kuambia watu wengine labda. Kwa hiyo mimi katika certain, katika kuna mahali nilikuwa nimefikia mahusiano na Mungu katika eneo la kuona, na ikafika to an extent nothing surprises me. Hakuna kinachonishangaza au kinachonishtua, kwa sababu Baba Mungu amekuwa mwaminifu kunionyesha kila kitu ambacho kina umuhimu au kinaweza ikaleta impact, either positive au negative, kinaweza ikaleta matokeo fulani mazuri au mabaya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo huwa ananitaarifu mapema kama ni kitu ambacho kitaleta impact. Sasa nikisema nothing surprises me, ikafika wakati anaongea hadi vitu ambavyo vya kawaida, very very normal, normal, yani normal. Nikwambia normal ni normal sana. Kwa hiyo ikafika wakati anaweza kaongea vitu normal, very very normal sana. Yaani mpaka nikasema, hey, hadi hichi. Ngoja nikuibie siri. I hope uko future kuna mtu atanisamehe. So ilifika wakati mtu akipanga kuja, mimi ni mwanamke jamani, Seer Grace, mimi ni mwanamke, ehe, binti mzee. Binti mzee. Sasa ikafika wakati mtu akipanga, nisemeje sasa hapa neno nisemeje? Kuni approach, niseme kunitongoza, niseme wanavyosema. Kabla hajaja nakuwa nimeshamuona, nimeshaoneshwa na sababu ambayo kwa nini. Yaani sijui nikwambieje. Kwa mfano, mtu anasema bwana, mimi napanga nikachukue pale jiko kwa Seer Grace. Umeona? Haya. Ile amepanga. Si amepanga na akasema mimi muda fulani nitakuja, nitaenda. Jamani, tunaongea vitu vya kawaida lakini kuna kitu nafundisha. Sawa? Basi. Baba Mungu anakuwa ameshanionyesha either miezi kabla au either miezi kabla au wiki kabla. Anakuwa ameshanionyesha kwamba kuna mtu mwenye feature, naweza nisimjue jina au naweza nisimfahamu, lakini atanipa feature moja. Nikisema feature naonyesha ananipa kitu kimoja ambacho kitanipa ishara kwamba hata yule mtu akija nitakiona hicho kitu, alafu nitagundua ndo yule. Okay. Kwa hiyo lazima tu aje. Lazima kama ni mtu namfahamu, hata namfahamu jina nitamuona, au nafahamu sura nitamuona. Cha pili, atanionyesha dhumuni lake la ndani, kwa nini anataka kuja kukuapproach au kukuoa. Yaani lazima afanye hiyo. So kuna sehemu hakuna, kuna mahali ufaidi, nisemeje? Sisemi kwamba aniondolee hiyo kitu, hapana, lakini nasema kuna mahali ufaidi kwa sababu there is no surprises. Everything yani kabla ya wewe kuja kuniambia mimi nakuwa nimeshaona. Sasa ubaya zaidi ni kwamba Baba Mungu ananionyesha kabisa dhumuni la moyo.
Dhumuni la moyo wa huyu mtu kwa nini, sababu kabisa. Kwa hiyo sometimes ziko sababu, ukija kuonyesha zile sababu zinakuwa very very zinasikitisha, zinakuvunja moyo mpaka useme umo tutaingia umo kweli? Maana sasa kama watu, kumbuka hapa ni kwa neema tu mimi naonyeshwa sababu. Sasa wengine ambao utakuta hawana hiyo neema, mtu amekuja kusema oh, nakuja kukuoa, kumbe dhumuni lake ni hili, yani moyoni. Huku nje anaweza kukuambia sababu lakini ndani Mungu anakuonyesha dhumuni, kwa nini sababu yake anataka kuoa. Yani ni vitu ambavyo kiukweli they are very very disappointing. Yani unasikitika tu, yani unasema Bwana Yesu. Kwa hiyo nothing surprises me. Ukiona kuna kitu kimeni surprise, yani kitu ambacho kimeni surprise, ujue either mambo mawili. God himself is in it, yani amekubaliana mimi nifichwe. Yani hiyo dhahiri nakwambia. Ukiona kuna kitu kimetokea kwenye maisha yangu, kumbuka kuna vingine ananiambia miaka mingi mitano mbele ambayo inakuja kutokea, ambayo ni katika level ambayo mimi bado sijafika sasa hivi. Kwa kuna vingine ambavyo vitatokea, mtaona havito ni surprise mimi, kwa sababu mimi nimeshaonyeshwa na vitu kama hivyo. Na inabidi itokee kwa sababu ya Mungu anataka kujitolea utukufu. Umeona? Sasa ukiona kuna kitu nimefichwa, aidha mambo mawili. Moja, Baba Mungu ameshirikiana na ameafiki mimi nifichwe, aidha kwa sababu mimi ndo hapo sasa sijui, labda so far ni one thing, so far ni kitu, mambo mawili tu ambayo so far mpaka sasa hivi ni mambo mawili tu ambayo nimefichwa. Yaani ile nimefichwa makusudi na sijui nyuma yake labda anataka testi, either ni ana sababu yake mwenyewe, either anataka kunipima. Yaani ni vitu ambavyo sometimes tunakujaga kukwaro. Tunakujaga kukwaro. Kiukweli mimi kama hujawahi kuona, mimi huwa sometimes kama kitu amefanya mimi ambacho sijaafiki huwa namwambia. Sio kwamba simwambii, namwambia my friend, namwambia tu my best, my friend. Mbona ni 1 2 3 ndo tumekubaliana? Mbona hichi hivi? Sometimes tunatoka as a friend. Sometimes it's my father, sometimes it's my God, sometimes it's my friend. I talk to him, naongea naye kama rafiki saa nyingine. Kwa sababu saa nyingine yeye anakuja kwangu kirafiki, saa nyingine anakuja kwangu kirafiki, anaongea nami kirafiki. Tunaongea saa nyingine mambo ya ndani kabisa ambayo huwezi akakaa kwenye sehemu ya Mungu wa kutishwa ukaanza kuongea upuuzi. Actually sio upuuzi exactly, lakini to me navionaga kama ni vitu havina weight kiasi hicho. Kwa hiyo utakuta hawezi ukaanza kuongea tu vitu vya kawaida. No. So saa nyingine anambia, no, this is not fair. Mbona 1 2 3. Kwa hiyo so far ni mambo mawili ambayo alishiriki mimi nifichwe kwa sababu zake mwenyewe. Mara ya pili unaweza usio kwamba umefichwa, unaweza kawa kwamba wewe hujaona vizuri, au katika kuonyeshwa kwako wewe haukuwa vizuri kiroho. Haukuwa vizuri kiroho. Macho yako hayakuwa vizuri. Lakini Baba Mungu alitimiza wajibu wake wa kukuonyesha. Either kiroho ulikuwa chini, either kiroho si ulikuwaje. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo sasa nothing surprises. Yaani sometimes namshukuru Mungu kwa hiyo nafasi, lakini sometimes yani hadi hivi jamani huwezi ukataka ile wow nishangae jamani wow. Lakini it's okay. Ndio ona wanadamu walivyo. They are so picky. Yani wana they're so picky. So sasa tumia hiyo advantage. Najua unayo. Hiyo neema ipo.
Tumia hiyo advantage. Tumia hiyo advantage. Yani itumie. Sisi hatutaki kuishi yani kama yani kuishi tu yani jamani, kurushana roho tu jamani. Wakati neema ipo, sisi muda wa Mungu uko mbele kuliko muda wetu. Mambo yajayo sisi ndio tunatakiwa tuwe tumeshayafahamu na tunayafahamu kabisa. Ndio namna tunavyoishi. Yaani wewe mwana wa Mungu, wewe ni bosi. Unatakiwa uishi kweli yani kwa namna hiyo. Mambo ya muda fulani, mambo ya siku zijazo, mambo ya muda fulani nini. Baba Mungu anawaonyesha kwa sababu muda wake uko mbele kuliko muda wetu. Kwa hiyo nilikuwa naongelea kuhusiana macho yana nguvu, sawa? Macho yana nguvu yake. Kuna aina ya nguvu macho inayo. Kuna mahali ambapo mimi sasa nikiongea hichi watu sasa wanakuwa sasa jamani mje kunisalimia, msije mkaogopa kunisalimia kwamba oh sijui mimi nitawaona. Hapana. Lakini naongea tu kwa sababu ya kufundisha. Kuna watu hapa hichi kitu wanacho, nataka niwaambie mnacho hichi. Kuna aina ya nguvu kwamba kuna extent ambayo imefika siwezi kumwangalia, yani si nikwambieje, sitaki tu kukuangalia machoni. Naweza nikakuangalia hivi sekunde chache naondoka. Sekunde chache naweza okay, sekunde chache nikaa naangalia tu hivi. Lakini niseme eti nikuangalie hivi kwa muda, yani bila mimi hata kutaka, naanza kuviona vitu ambavyo ni vya kwako. Either kile kitu ambacho Mungu anataka nione, vitu vijavyo, vitu vya sasa, vitu vilivyopita, either ni matatizo, either ni shida, au kuna muujiza, au kuna nini, chochote ambacho Baba Mungu anataka mimi nikione. Kwa hiyo ipo nguvu kwenye macho. Try to practice, try to see. Yaani ukikiangalia hivi, ruhusu ndani yako, ruhusu masikio yako kuwa wazi, ruhusu macho yako yaweze kupenya zaidi ya kile kitu unachokiona kwa nje. Unaweza kuonyeshwa kitu kimoja tu, na hiyo kitu kimoja tu kikawa ujumbe mkubwa sana. Unavyozidi kuangalia hivi ndio unavyozidi kupata taarifa. Unavyozidi kuangalia hivi ndio unavyozidi kupata taarifa. Sasa sometimes I cannot control it. Naweza nikawakwambia kuangalia hivi kwa sekunde mbili nikaona kitu pap, kageuza. Unakuja kushangaa pembeni. Kama ni kitu cha kushangaa. Kama ni kitu cha kusikitika, unakuja kusikitika. Yaani unamwangalia tu hivi mtu. Unapata taarifa 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwa hiyo sasa Mungu akubariki. Nataka nikuombee. Hii aina ya nguvu iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Shika macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako, nawaleta watoto wako. Tazama, wanakuhitaji, wanataka watembee na wewe, wanataka waendeleze mahusiano na wewe.
Wanataka kupanda viwango katika vipawa ulivyopewa, katika vipawa na karama ulizowapa. Baba, nakuja mbele zako. Kama kuna macho yaliyochukuliwa, yaliyoibiwa, ninayarudisha katika jina la Yesu Kristo. Popote pale yalipochukuliwa, ninayarudisha sasa mahali pake. Ninayarudisha sasa mahali pake. Ninarudisha sasa mahali pake katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Na kama macho yapo yamefifia, yameshuka viwango, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, chochote kinachozuia macho ya huyo mtu yasiyo katika viwango vyake vinavyokusudiwa na Mungu, ninakiharibu, ninakiteketeza katika jina la Yesu. Mikakati yote iliyotumika kufanikisha hilo jambo, ninavunja hiyo mikakati, ninaisambaratisha hiyo mikakati katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninarejesha macho yako, ninarejesha katika viwango husika, ninarejesha katika viwango vya Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninarejesha viwango vyake, ninarejesha viwango vyake katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, ninaachilia neema, ninaachilia neema katika kuona katika viwango vya namna nyingine, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Ninarejesha, ninaachilia hiyo neema ya kuona katika viwango vingine kuanzia sasa. Imwendee kila mmoja mmoja anayesikiliza mahali hapa, imwendee kila mmoja mmoja neema ya kurudi katika viwango vya juu, neema ya kuona katika viwango vya juu kama hii Baba ulionipa na zaidi. Nataka wao wapate na zaidi ya hichi nilicho nacho. Baba, ninaachilia hiyo neema kwao, ninaachilia hiyo neema kwao, ninaachilia hiyo neema kwao, ninaachilia hiyo neema kwao. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema sasa, pokea hiyo neema sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, na ukamtumikie Bwana na hiyo karama na vipawa alivyokupa katika jina la Yesu Kristo. Umtumikie katika viwango zaidi hata ya sia, umtumikie katika viwango vya namna nyingine katika jina la Yesu. Uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, mkono wa Mungu sio mfupi atasiweza kukufikia huko, na ukufikie katika maeneo yote, ukufikie katika nchi zote kwa mamlaka ya jina la Yesu, popote unaponisikia. Baba, asante, maana hili jambo linaenda kutokea sasa hivi. Neema hii imeenda kuwapata sasa hivi, na macho yapate kuona sasa. Naongea na wewe macho upate kuona sasa katika viwango vingine, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Asante Baba kwa ajili yao. Asante Baba kwa kuwa umetufikia. Asante kwa neema hii uliotaka kuwapa watu wako siku ya leo. Ninanyenyekea kama chombo chako. Asante pia kwa malaika waliokuwa pamoja na sisi ambao ni wahudumu wanahudumu pamoja na mimi. Ninakutukuza na kuinua kwa kuwa ni mwema, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kusikiliza haya maneno mafupi, natamani umechukua kitu. Yaani natumaini umechukua kitu na umepata kitu. Amini kwamba neema ambayo ilikuwa juu yangu itakuja kwako na zaidi, ukiamini. Mungu akubariki. Tukutane tena siku nyingine wiki hii hii. May God bless you. Shalom. Nawapenda. Usisahau kama desturi yetu, nataka nikusahau. Usisahau desturi yetu. Share. Tuna share kwa upendo na watu wengine. Maarifa. Like, subscribe. Usisahau pia kwa wale ambao wanataka kujiunga na program ya Prophecy Healing and Deliverance PhD ambayo inaanza wiki ijayo, ambayo nilitangaza ile video yangu iliyopita, nilitangaza mwishoni. Please wasiliana na namba utakazokuta hapo chini uweze kujiunga. Kama unataka kufahamu zaidi, nazo ni wasiliana nazo hapo, tuma ujumbe then utapata maelekezo yote. Mungu akubariki sana kwa kuweza kuwa na muda huu wa kunisikiliza. Uwe na siku njema. Nawapenda. Shalom.